Likamjia Yona mara ya pili kusema, ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukahubiri habari nitakayomwamuru. Basi Yona akaondoka akaenda Ninawi kama Bwana alivyonena. Basi Ninawi ilikuwa mji mkubwa mno, ukubwa wake mwendo wa siku 3. Yona akaanza kuingia mji mwendo wa siku moja. Akapaza sauti zake akasema, baada ya siku 40 Ninawi utaangamizwa. Basi watu wa Ninawi wakamsadiki Mungu, wakatangaza kufunga, wakajivisha nguo za magunia, tangu yeye aliye mkubwa hata aliye mdogo. Habari ikamfikia mfalme wa Ninawi, naye akaondoka katika kiti chake cha enzi, akavua mavazi lake, akajivisha nguo za magunia na kuketi katika majivu. Naye akapiga mbiu, akatangaza habari katika mji wa Ninawi kwa amri ya mfalme na wakuu wake kusema, mwanadamu asionje kitu, wala mnyama, wala makundi ya ng'ombe, wala makundi ya kondoo, wasile wala wasinywe maji, bali na wafunikwe nguo za magunia, wanadamu na wanyama pia. Nao wakamlilia Mungu kwa nguvu, naam, na kugeuka, kila mtu aache njia zake mbaya na udhalimu ulio mikononi mwake. Nani ajuaye kwamba Mungu hatageuka na kughairi na kuacha hasira yake kali ili asiangamizwe? Mungu akaona matendo yao ya kuwa akaona matendo yao, wameacha njia zao mbaya. Basi Mungu akaghairi neno lile baya ambalo alisema atawatenda asilitende. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunataka tukaongee kwa ufupi sana kuhusu habari hizi. Hizi habari si geni. Naweza ukawa umesikia kinenwa kwenye redio, ama imehubiriwa mikutano ya Injili, hata makanisani limehubiriwa, maana liko na uzima ndani yake, ndio linafaa kwa kuhubiriwa. Nataka kumshukuru Mungu kwa sababu ya hili neno ambalo Mungu amenipa. Kama tunavyosoma katika mlango ule wa kwanza, tunaona Yona akawa Mungu anataka kumtumia na akamwambia kwamba nataka nikutume uende Ninawi ili ukawaambie yale nitakao kuamuru. Lakini tunaona kwamba Yona akawa na moyo mzito, akawa anakataa. Siku ikafika, safari ikawa, merikebu ikaondoka, na akawa ametumwa kwamba ende Ninawi. Na madhumuni ya kwenda Ninawi ni kwamba dhambi za watu wa Ninawi zilikuwa zimefika machoni kwa Mungu. Wanadamu walikuwa wanafanya uovu wao waziwazi, hata ni mchana, kisha wanafanya. Na ikawa imefika kilele cha kwamba Mungu anasikia kuhuzunika kwa sababu ya dhambi za watu hao. Akamtuma akamwambia, nenda na uende ukawaambie. Tunamuona huyu Yona akawa na moyo mzito, akaingia kwa merikebu. Merikebu ilikuwa inaenda Ninawi, lakini huyo akaamua kwamba akate tikiti aende Tarshishi. Haikuwa rahisi vile. Merikebu ilipong'oa nanga, kukawa na dhoruba huko baharini, kukawa na upepo mkali, watu wakawa wanashangaa, Mungu Tunaona mambo hayaendi kama kawaida, kwani kuna nini leo baharini? Lakini Yona akawa amelala mahali amejificha. Mabaharia walipokuja wakamuuliza, na wewe ni nani? Unatoka wapi? Wewe ni kabila gani? Akajieleza akasema, mimi nilikuwa najiepusha na uso wa Bwana. Nilikuwa nimetumwa na Mungu niende Ninawi, lakini sasa nimeamua niende Tarshishi. Ikawa ni gharama kubwa. Watu wakasema, sasa tangu mwanzoni tulikuwa tunateseka, tumejaribu kupunguza hata uzito wa mizigo katika merikebu, tumeshusha kwenye maji angalau hii merikebu iwe itakuwa very light, lakini haikuwa hivyo. Alipojieleza Yona akasema ya kwamba mimi ndimi ambaye nimeepuka ule uso wa Bwana, na ikiwa mimi ndimi kisibabu cha kwamba merikebu haiwezi tembea vizuri, basi naomba mnichukue na mnirushe kwenye maji. Yona akachukuliwa na hawa jamaa akasema kwamba basi damu na isitudai, maana wewe ndio ulio na makosa. Akatupwa kwenye maji. Sawa sawa naye samaki yuko na njaa akamumeza Yona. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo Mungu akamtolea tena mara ya pili, anataka aende Ninawi ili akawaambie, kama wewe hutaenda kusema, basi nataka nikwambie Ninawi inaenda kuchoma. Ilikuwa imepewa siku 40 ya kwamba kama watu hao hataweza kugairi, hataweza kutubu na kuacha dhambi zao, Ninawi inaenda kuunguzwa na moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona Yona akaanza safari, akawa ndani ya tumbo ya samaki kwa siku 3. Ilipofika siku ya 3, samaki akasikia choo, akamtapika. Na alipotapikwa akawa ameshika gombo la chuo mkononi, na akaenda akawaambia kwamba Mungu amenituma nije niwaambie ninyi watu wa Ninawi ya kwamba muwe na kutubu dhambi zenu. Ni wakati wa kumgeukia Bwana, ni wakati wa kumrudia Bwana. Akapiga kelele Yona, akapiga kelele mpaka mfalme wa Ninawi akasema ya kwamba huyu si mtu wa kawaida, maana tunaona ya kwamba kule alikotoka ni mbali, alikuwa kile achukue siku 3 afike hapa, lakini anatushuhudia kwamba siku moja amefika Ninawi. Mimi ni nani mbele za watu wangu hawa ninaoongoza, kama sitaweza kusadiki ujumbe huu? Watu wangu